Cheche za mitandaoni, mashabiki wametema nyongo kwa Yammi TZ. Yammi ambaye hivi sasa anasifika kuwa ndo mwanadada ama mwanamuziki mwenye mvuto zaidi kwa kizazi kipya. Sidhani kama kuna pingamizi kwenye hilo, yani point selected. Sasa twende kwenye main point na mada ambayo imeonekana kwamba Yammi ameleta shobo kwa Diamond Platnumz, na jinsi comment section zinavyosema na mashabiki jinsi ambavyo wameweza kureact katika posti hiyo ambayo aliamua kuiposti, na mpaka muda huu unavyozungumza matusi ni mengi ya mashabiki na kejeli zimekuwa ni nyingi sana, ikionekana kwamba Yammi anataka aweze kutongozwa na Diamond Platnumz kwa kitu alichokifanya. Sidhani kama kina ubaya, sema tu mashabiki chuki zao na jinsi ambavyo kila mmoja ana uelewa wake, kwa sababu ameweza kuposti picha akiwa na Diamond na ameweza kuandika short title kuhusiana kwamba je, kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya ngoma na brother yake Diamond, je, ngoma hiyo waihitaji? Ndio alikuwa ni maneno na ilikuwa ni sehemu ambayo yeye alitumia fursa hiyo kuweza kumshukuru Diamond na kupata fursa hiyo ya kuweza kupiga naye picha, kwa sababu issue ya kupiga picha na Diamond sio mchongo mdogo. Sasa tukaanza kutiririka na baadhi ya comment za mashabiki ambao ni mashabiki haswa wa Zuchu, na jinsi inavyoonekana katika takwimu kwamba asilimia kubwa ya mashabiki waliomtukana Yammi na kusema kwamba ana shobo kwa Diamond ni wale mashabiki ambao wanamkubali kindakindaki dada yetu Zuchu binti Zuhura. Kwa hiyo ni kama kisukari kimewapanda, wameamua kukitoa kwa dada yetu Zuhura na kumpelekea Yammi TZ, ambaye imeonekana kitendo cha kuposti ile picha basi kuna watu imewauma tena, haswa wakiona kwamba labda pengine Diamond anaweza kapita na Yammi, kwa sababu kama tunavyomjua kaka yetu Nasibu fisi kama fisi ambaye siku zote hajawahi kuacha mzoga. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ni dongo ambalo limemfikia dada yetu.